Sikiliza nikwambie kitu. Kumbe ukipasua marashi, ukipasua chupa, marashi yakamwagwa, harufu ikaenda, watu watalalamika. Halo?
Yes.
Halo? Kumbe wewe mama ukiishi vizuri na mume wako, ukamtunza vizuri, majirani watalalamika. Uongo kweli? Kumbe wewe binti ukipata mchumba ametoka Geita, anafanya kazi Geita Gold Mine, watu watakuonea wivu. Uongo kweli? Kumbe wewe unayefanya kazi vizuri, ukifanya kazi vizuri bosi akakupenda, watu watalalamika kusema anajikomba komba, ujue huyo amefikiwa na marashi. Halo?
Yes.
Kama haujapasua kichupa na marashi hayajaenea, hakuna anayesema. Ukisikia watu wanakusema sema, jua wamepatwa na nini? Pasua chupa mpaka nini? Unajua watu hawajaelewa somo. Hakuna mtu atakaye kuongelea kama hujachukua hatua ya kufanya kitu. Ukifanya kitu watu wataona, wenye kujadili kwa kukosoa watapatikana, wenye kukusifia watapatikana, wenye kukuchukia kwamba huyu amekosea watapatikana. Kwa hiyo kama haujasumbua vichwa vya watu kukuongelea, haujafanya kitu. Kama ni kiongozi wa kanisa la Kishiri, utakapofanya mambo yako watu wakalalamika, ili mradi yale mambo nafsi yako inakushuhudia unatenda kwa wema, songa mbele. Kama ni mama, una binti yako au una kijana wako, umemfanyia jambo zuri, alafu ukasikia huyu anamdekeza dekeza, ili mradi akili yako na nafsi yako inakushuhudia kwamba umefanya jambo jema, songa mbele. Mwaga marashi. Na unapomwaga marashi, hakikisha familia yako inayapata. Mwaga marashi pale sokoni watu wayapate. Mwaga marashi njiani watu wayapate. Maana yake fanya kitu cha kukuonyesha kwamba umetumwa na Mungu hapa duniani. Halo?
Yes.
Haujaja kwa bahati mbaya, umekuja kwa makusudi maalum. Ni makusudi gani? Inatakiwa uwaoneshe watu namna ya kuishi kwa mahusiano, lakini wakati huo ukimtukuza Baba wa wapi? Wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Yes.
Je, wewe unapokuwa unatembea mtaani unamwaga, unapasua vichupa gani ambavyo watu wakikuona wanasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu, hakika huyu anaisoma Biblia, hakika huyu anajua kuimba, hakika huyu anaenda mbinguni. Kuna kitu gani unachokimwaga kumuonesha mtu tu njia? Mtu anakuambia samahani brother, ninaenda huko nimekuta hapa mjini kila mtu ana time yake bana. Wewe hapa mjini kila mtu ana time yake, akipotea aenda abakwe na vibaka huko, achinjwe, ile damu iko juu yako. Kusimamisha tu dakika moja, mwambie unaenda wapi? Unaenda Bushitu, Bushitu. Sasa sikiliza, mimi naenda huko. Ila Bushitu nenda mpaka tembea mita 300 hivi. Ukifika hapo utakutana barabara, itaenda huko. Unampatia ramani. Mwaga kichupa huo baraka kwa watu bana. Na hiyo ndio inaitwa kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu watu walifikiri ni kuwa mchungaji au kuwa mwinjilisti au kuwa mzee wa kanisa au kuwa shemasi. Ni ukweli, lakini ni pamoja na kutenda mambo yaliyo mema. Yohana 9 mstari wa 4 amesema, Yohana sura ya 9 mstari wa 4 amesema,
Inasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Sikiliza wapendwa, tumeagizwa na Mungu tuweze kufanya kazi kwenye mchana. Mshukuru Mungu, sema Mungu, mimi nina nini cha maana juu yako? Naomba tu nisamehe mimi kiumbe wako. Ninataka nitengeneze mahusiano upya mimi na wewe.